Kila mmoja anakuja na wazo lake kwa habari ya baraka. Na ukizungumzia mtu aliyebarikiwa, kuna mitazamo tofauti katika nyumba ya Mungu wakiangalia mtu aliyebarikiwa na neno baraka. Utakuta kuna kundi la watu wanapozungumzia baraka wamekaa katika wokovu. Vitu vya kimwili ni baraka, lakini havihesabiki kuwa baraka muhimu ambayo Mungu ameitaja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapozungumzia baraka kwa baadhi ya watu, wao wanafanya reference kwenye namna maisha ya mtu alipo sawa sana sana katika kupokea wokovu. Kwa maana kwao amebarikiwa yule mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mafanikio ya kimwili, au kwa wale ambao wanafundisha mafanikio ya kimwili, kuna wakati wanaonekana kana kwamba wanaenda kinyume na imani, kwa sababu wanataka watu wafanikiwe, wakati wao wanatamani utakatifu ufundishwe ili watu waende mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu vitu ambavyo vinashikika, mali, majumba, magari, vinaonekana ni kana kwamba ni vitu vya kupita na hatuvihitaji sana katika maisha yetu, isipokuwa tunahitaji kujiandaa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wakati huo nikikubaliana na kwa sehemu, lakini pia nikipinga kwa sehemu. Bwana asifiwe sana. Tunajua tunayo safari ya kwenda mbinguni, lakini maadam tuko duniani kuna mambo mengine lazima yaendelee. Sijui kama kuna mtu anaenda pamoja na mimi. Maadam tuko duniani kuna mambo lazima yaendelee. Na nataka siku ya leo nikutie changamoto ya kwamba hata linapokuja swala la baraka au kutafuta baraka, mara nyingi tumeambatanisha sana baraka na utoaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia kwamba toa ubarikiwe, anayetoa anabarikiwa. Hiyo inaweza kuwa sawa sawa, lakini kwa upande mwingine ukienda ukizama ndani inakuwa sio sawa sawa. Hatutoi ili tubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Sio kama mtu ananipata, lakini kinyume chake ni kweli, tunabarikiwa ili tutoe. Kuna mtu ananipata hapo? Yaani tunapozungumza baraka, atuvute baraka kwa njia ya utoaji. Utoaji haupo kumsababisha mtu abarikiwe, lakini Mungu anatubariki ili tuwe na fursa ya kutoa. Kuna siku moja wakati nazungumza kwa habari ya baraka, kwa habari ya sadaka, nikasema linapokuja swala la baraka, baraka ilikuja kabla ya wokovu. Kwa sababu ukisoma Biblia, Mungu alipomuumba mwanadamu, akamuumba mke, akamuumba mume, akawabariki. Kwa hiyo kabla hatujazungumzia kuhusu anguko la mwanadamu, kabla dhambi haijazungumziwa, Mungu alishaitaja baraka kwa uzao wa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Akabariki wanyama. Na sasa baraka ya kwanza imetajwa kwa wanyama. Mungu anataka wanyama wazae na kuongezeka. Na baadaye alipomuumba mwanamke na mwanamume, Biblia anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kwa msingi tunapozungumzia neno baraka kibiblia lilipotajwa mara ya kwanza lilikuwa linamaanisha kuzaa na kuongezeka. Baraka inayotajwa mara ya kwanza kwenye Biblia ni baraka ya umiliki.
Bwana asifiwe sana. Sisi kama tunaenda sawa sawa pamoja. Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Akamuumba mwanadamu, akamuumba Hawa, mwanamke na mwanamume, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake tamko la baraka limeambatana na maongezeko. Sio unanipata? Kwa hiyo asikwambie mtu kwamba ongezeko sio baraka. Ongezeko ni baraka, na ndilo lililotajwa mara ya kwanza, kwa sababu wakati baraka inatajwa, mwanadamu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu na hakukuwa na dhambi wakati Mungu anataja kubarikiwa kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama unanipata. Na ukisoma katika ile habari ya Kain na Abel, ukienda katika Mwanzo, nataka tusome Mwanzo sura ya 4. Kuna kitu nataka tujifunze. Naanza kuanzia mstari wa kwanza. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, naye Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunaanza kuona sadaka ya kwanza kabisa inatolewa ulimwenguni. Lakini mimi sitaki utafakari kwamba kuna sadaka ya kwanza, lakini nataka uangalie namna wameitoa. Bwana asifiwe sana. Sio kama tunaenda sawa sawa. Anasema akaongezeka akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi. Hizi sadaka zimetoka kwa watu wawili ambao walikuwa na kazi tofauti. Kuna mmoja alikuwa ni mchungaji, alikuwa anachunga kondoo, na kuna mwingine alikuwa ni mkulima. Maana yake hawa walishabarikiwa kwa sababu Mungu alisema zaeni mkaongezeke. Walipoenda kufuga, wakafuga kondoo, kondoo zikaongezeka, na huyu alipolima ardhi, ardhi ikaongezeka. Yaani mazao, wakapata mazao ya kutosha. Kwa nini wamekuja kutoa sadaka? Kwa sababu walibarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani baraka ilitangulia, sasa wanakuja kutoa sadaka kutoka katika mibaraka yao. Sasa tatizo lako wewe, haujaenda kuchunga kondoo na kulima ardhi ili ubarikiwe upate kutoa. Na ndio maana unafikiri tunatoa ili tubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini msingi wa kwanza, tunabarikiwa ili kutoa. Kwa hiyo baraka inatangulia kabla utoaji haujaja, kwa sababu kama hauna utatoa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukija katika kwa Kain na Abel, Biblia inakuambia mmoja alikuwa mchunga kondoo, maana yake alikuwa anafanya kazi, anachunga kondoo. Kwa nini ameweza kutoa kondoo? Kwa sababu kondoo zake zilizaliana. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu kwa nini ameweza kutoa mazao? Kwa sababu mazao yake yamezaa. Alikuwa anacho cha kutoa, maana yake alibarikiwa. Na sasa kwa sababu amebarikiwa akaweza kutoa. Hatutoi ili tubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Tunabarikiwa ili tutoe. Si kama kuna mtu anazungumza naye hapa. Na mara zote Biblia inapozungumza kwa habari ya baraka, nataka uchukue, inazungumzia ongezeko. Kama biashara, inazungumzia ongezeko la biashara yako. Kama mashamba, inazungumzia ongezeko la mashamba yako. Kama watoto, inazungumzia ongezeko la watoto wako. Kama heshima, inazungumzia ongezeko la heshima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako, tunabarikiwa ili tutoe, hatutoi ili tubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu utoaji unakuja baada ya kuwa navyo, na habari ya utoaji imelala katika moyo. Hizi sadaka ambazo tunazitoa sio kwamba Mungu anazihitaji sana, lakini ni moyo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukija kwa Kaini na Habili, Kaini alikuwa na mazao, lakini kulingana na moyo wake akaamua atoe tu yale ya ziada, akuitilia maanani sadaka anayotoa au dhabihu anayotoa mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake haukuwa mbele za Bwana, moyo wake haukuwa umemlingana Bwana. Habili alikuwa na mifugo. Mimi siamini kabisa kwamba katika mifugo yake yote hakuwa na kondoo waliokonda. Walikuwepo, lakini kwa sababu ya moyo akaenda kuchagua walionona. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata Mungu anapotakabali sadaka ya Habili, amaanishi kwamba ametoa sadaka iliyo bora. Kilichokubalika na Mungu ni moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Ni moyo, kwa sababu Mungu huwaga haangalii ukubwa wala udogo, anaangalia moyo uliotoa. Ndio maana ukisoma Biblia utakuta kuna siku Yesu akakaa hekaluni, lakini alisogea kwenye chombo cha sadaka, akawa anawaangalia, anawaobserve watu wanaotoa, watu wenye noti za elfu kumi kumi wanazionyesha kabisa, wanakuja wanatoa. Watu wenye maburungutu ya hela wanakuja wanatoa. Anakuja mama ana senti zake mbili, akatoa zile hela. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuja anamuonyesha kwamba katika wote waliotoa, huyu mama ndiyo ametoa zaidi ya wote. Kwa nini? Kwa sababu ametoa kile ambacho alikuwa nacho mwisho. Tungesema ametoa sadaka ya kujimaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Manake ametoa sadaka ya mwisho. Lakini mimi na wewe tumetoa, sawa, tumetoa noti, lakini tunaanza kutafuta. Tumeitafuta pale, hiyo ya kwanza ni 10,000, ya pili 10,000, ya tatu 10,000, 10,000 10 zimeisha, zinaanza sasa 1,000, 1,000, zinaanza 5,000, 5,000 ziko mbili, moja, mbili, zimeisha 5,000, zinakuja 2,000, 2,000 zilikuwa tatu, moja, mbili, tatu, siangalii sasa, iliyobaki hapo mbele ni 1,000, 1,000 hii hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu moyo. Na ndio maana nafanyaje? Nazipanga. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, hujabarikiwa, manake vihela vyako ni vichache. Hapo ukitoa nani, yani unapiga mahesabu sasa, nikitoa hii 10,000 kwanza nitakulaje? Kesho nitaamkaje? Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona unapiga mahesabu hayo, manake hujabarikiwa. Sio unanipata? Wakati Mungu anamwahidi Abraham kumbariki, anasema nitakubariki na kukufanya uwe baraka. Bwana asifiwe sana. Manake tamaa yetu sisi inatakiwa kumshawishi Mungu hatubariki na kutufanya kuwa baraka. Mtu aliyebarikiwa manake anavyo vya kutosha, vya kumhudumia yeye pamoja na familia yake. Akifanyika kuwa baraka, maana yake anavyo vya ziada. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kipindi fulani nilikuwa nafundisha kwa habari ya mtu tajiri na mtu aliyefanikiwa, si ndio? Nikamwambia kila mtu, yani ukiweza kula bila shida, wewe ni tajiri. Shida ya utajiri inatofautiana kulingana na nchi na nchi. Hapa kwetu Tanzania, ukiwa na gari wewe ni tajiri. Haijalishi kama inakupa tabu kuweka mafuta. Bwana asifiwe sana. Madam tu amekuona una gari, wewe ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Kumbe inawezekana kabisa mtu ana gari akawa tajiri kuliko mwenye gari. Huyu ana gari anataabika, ana uhakika wa kula, ana uhakika wa mafuta. Kuna siku gari anaipaki, anatembea kwa mguu, alafu wakati amepaki chakula hakieleweki nyumbani. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu anatembea zake kwa mguu, hata daladala hapandi, lakini ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kuvisha watoto wake, ana uhakika wa kusomesha. Huyo ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Mtu ambaye amefanikiwa ni yule ambaye ana vya ziada, anaweza kujihudumia, anaweza kuhudumia jamii, alafu hapungukiwi. Na hiyo ndio baraka ambayo Mungu ameitaja kwa nani? Kwa Abraham. Nitakubariki na kukufanya kuwa baraka. Kuna mtu anaweza kunisomea ile ni nani ngapi ile? Andiko moja linasema Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, alikuwa tajiri sana kwa fedha, alikuwa tajiri sana kwa dhahabu. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Angalia ongezeko la Abraham. Limeongezeka katika mifugo, ameongezeka katika fedha, ameongezeka katika dhahabu. Na Mungu anapotamka baraka kwa mara ya kwanza, anatamka baraka kabla dhambi haijaja ulimwenguni. Ni ngapi? Sio 13. Hebu soma. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mstari wa kwanza unaanzaje? Yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Tukitafsiri manake Biblia anasema Abrahamu alikuwa tajiri wa kipato. Bwana asifiwe sana. Na unapozungumzia baraka, kwa sababu baraka inaambatana na kuongezeka, baraka inaambatana na kuzaa. Manake baraka anayozungumzia Mungu ni ya utajiri wa kipato. Mungu anapowatenga watoto wake anataka wafanikiwe, sio kiroho, kimapato. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana siku moja niliwafundisha, wakati Mungu anaumba, aliumba ulimwengu, hakuwa anahitaji ulimwengu, hakuwa anauhitaji, lakini ule ulimwengu ulikuwa unahitajiwa na sisi. Manake Mungu alikuwa anatengeneza resources ili tunapokuja tuweze kufanikiwa. Kwa nini alitengeneza wanyama? Alitengeneza wanyama ili tufuge tupate hela. Kwa nini alitengeneza samaki? Alitengeneza samaki ili tuvue tupate hela. Kwa nini aliweka ardhi? Aliweka ardhi ili tuvue tupate tulime. Tunaweza kuvua kwenye ardhi kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Alitengeneza nini?
ardhi ili tulime, tuvune, tuuze, tupate hela. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akatenganisha bahari, akafanya nchi kavu. Kwa nini? Baada ya kuweka miundombinu, maanake ule uumbaji ulikuwa ni miundombinu ya mafanikio ya mwanadamu anayekuja. Na ndio maana alipomuumba akasema sasa nenda, akambariki akasema sasa nenda kazae na kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Ataongezeka kwa watu, ataongezeka kwa rasilimali watu, kwa sababu wale watu ndio wanakuja kuwa wateja wa kununua bidhaa tutakazolima. Sio unanipata? Tutaongezeka kwa nani? Kwa rasilimali watu, kwa sababu wale watu ndio watakuwa wateja wa samaki. Wale watu ndio watakuwa wateja wa ng'ombe na kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Huu uumbaji unaashiria Mungu alikuwa anatengeneza uchumi wa kanisa. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu jana, nikamwambia tatizo linapokuja katika swala au kanuni za mafanikio waga hazichagui. Kanuni za mafanikio zinaenda kwa mpagani na zinaenda kwa mlokole. Mpagani akifata kanuni za mafanikio anafanya nini? Anapenya. Alikadhalika na mlokole akifata kanuni za mafanikio anapenya. Shida ni kwamba wapagani wako waaminifu katika kufata kanuni kuliko walokole. Bwana asifiwe sana. Ukizungumzia watu wavivu utawakuta kanisani. Ukizungumzia watu wachapakazi utawakuta mtaani. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu asiyemjua Mungu anafanya kazi kwa bidii mchana ili jioni akalete heshima baa. Sijui unanipata? Yaani yuko tayari kufanya kazi kwa bidii apate hela aende kwenye baa. Mlokole yeye yuko kwenye neema, anawaza tu aende kanisani kwa ajili ya kufanya shandarabasa, aende kunena kwa lugha. Mchana anazurura zurura, jioni anaenda kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanuni ya mafanikio haiko hivyo. Kanuni ya mafanikio, Mungu anatafuta wanaofanya kazi kwa bidii. Ukiweka bidii, ukaongeza maarifa, ukaongeza imani, lazima ufanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama ninazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya kwa bidii kule duniani ili walete heshima, na heshima yao wao wanaipataga baa. Sijui kwa nini heshima yao wanaipata baa kwenye pombe. Kwa hiyo mtu anafanya kazi kwa bidii, anapata hela, anaenda kuimaliza. Rafiki yangu mmoja nilikuwa namtania, nikamwambia wewe unapata hela nyingi sana, ila tatizo lako ni kwamba ikifika jioni unahakikisha unabakiza na nauli ya kurudia mjini kesho. Anapata hela nyingi, anazitumia zote, anabakiza nauli tu asishindwe kufika kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Na inapokuja swala la sadaka, ndio maana Biblia inasema watu wa dunia wana hekima katika kufanya mambo yao. Acha mfanyabiashara aende kwa mganga wa kienyeji, alafu yule mganga wa kienyeji ampe masharti ya kutoa sadaka na kuambia ataitoa sadaka bila kukosea masharti, na aoni nini? Aoni hasara kutekeleza masharti ya mganga wake. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Lakini ukija kwenye madhabahu ya Bwana ikizungumziwa sadaka tu, sura zimekunjamana. Kwa nini? Kwa sababu walokole au watu wa Mungu hawako tayari kwenda na masharti. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda katika madhabahu ya kipepo. Anapokuambia lete kitu, maana yake anakuamrisha sadaka iende ili ile madhabahu ipokee unachokitaka, maombi yako, alafu ifanye unachotaka. Maana yake nini? Maana yake madhabahu inatoaga majibu baada ya sadaka.
Hilo watu hawapendi kulisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mambo hayaendi, jaribu sadaka. Sio unanipata? Sio kwamba unajaribu sadaka kwa sababu unataka ubarikiwe. Jaribu sadaka kwa sababu umebarikiwa. Nimekuja kugeuza ile temu yako. Natoa ili nibarikiwe. Hapana, nabarikiwa ili nitoe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mwingine nilikupa andiko hilo. Yeye alikuwa ni tajiri sana. Akatamani kujua atafanyaje kwenda mbinguni. Akaenda kwa Yesu. Akamuuliza Yesu, Yesu, nieleze nitafikaje mbinguni? Na Yesu akamwambia, unajua nani Torati? Au unajua sheria? Sheria inasemaje? Usizini, usiue, usifanye nini? Yule jamaa akasema, hiyo nimeishika tangu utoto. Kwa hiyo kwa habari ya sheria, kwa habari ya kutembea katika sheria, mimi nimeshika katika utoto. Huyu mtu anaongea na Yesu, na sheria inasema usizini. Anaposema nimeshika katika tangu utoto, anamaanisha tangu utoto hajawahi kuzini. Anaposema usiseme uongo, anamaanisha yeye tangu utoto hajawahi kusema uongo. Kwa hiyo anamwambia hizi nimezishika, hizi sheria hizi za kusema uongo hazipo. Mimi ninachotaka nawezaje kwenda mbinguni? Yesu anamwambia sasa, kama hizi umezishika, nenda kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, alafu kisha unifuate. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia yako utagundua yule jamaa alisononeka. Na kwa nini alisononeka? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa na mali nyingi. Maana yake alikuwa sio mtoaji. Maana yake alikuwa hawezi kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Unaweza kuwa na mali nyingi alafu ukakosa kwenda katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu anakubariki ili uwe baraka. Mungu anakupa vitu ili usaidie watu. Hauwezi kusema umebarikiwa au umefanikiwa, una kila kitu, alafu unaona ndugu yako anakosa na wewe unamwangalia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi kanisa la sasa alitofautiani sana na wapagani, kwa sababu na lenyewe lina hofu ya kesho. Nakwambia ndugu yangu, tumia kwa hekima. Bwana asifiwe sana. Sisi watu wa kiroho, Biblia imetuambia kesho itajisumbukia yenyewe. Hiki cha leo manake Mungu amekipima kwa ajili yako na kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Amekubariki na kukufanya kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Sasa nini kinatokea wakati umebarikiwa na unaenda kutoa? Ndio inakuja kwa kipimo kile kile unachopima, Mungu anakuongezea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtoaji mzuri ni yule ambaye amefanikiwa. Mtoaji mzuri ni yule ambaye amebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kadri anavyoendelea kutoa, kwa sababu kanuni inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa katika kipimo cha kushindiliwa na kusukasuka hata kumwagika. Maana yake huyu aliyefanikiwa au aliyebarikiwa anapoendelea kutoa ndio anazidi kujizamisha kwenye mafanikio zaidi, kwa sababu anachotoa kinarudi mara 100. Tatizo lako wewe na hela zako za mawazo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikiitoa hii huu mwezi hauishi. Ukipiga mahesabu mshahara wako unagota mwezi siku 30. Uanze kutoa sasa. Yaani ukianza kutoa kwa kipimo cha mshahara wako utakuta hapa hii yani ngoma inagota Tarehe 27, kwa hiyo una siku 3 za kulala na njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Si unanipata? Sasa hapo ndo inaanza kuja hekima. Unakuta unakula bati. Na Mungu anakuelewa. Bwana asifiwe sana. Anaona moyo. Wakati mwingine mtu anajihukumu, mbona sijatoa sadaka na mimi nina buku. Sasa ukitoa nani, ukitoa hiyo buku nyumbani kwako utafikaje? Pengine unayo buku ndio unaenda kula. Kale. Mungu ameshaangalia moyo. Sisi kama kuna mtu ananielewa. Unajua kuokoka ni baraka. Kuokoka ndio baraka. Lakini baraka hii ipo kwenye unajua kuna maneno mawili ambayo yanafanana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Ile heri ni baraka. Bwana asifiwe sana. Ana heri. Kwa hiyo baraka ya wokovu ni baraka ya heri. Heri yule aliyeokoka. Lakini baraka ya kawaida hii inazungumzia ni baraka ya mafanikio. Sio unanipata? Kwa nini ana heri? Kwa sababu huyu aliyeokoka manake amejifungulia channel ya kufanikiwa kimwili. Heri ya baraka ya wokovu manake hii baraka inakusaidia kiroho, kimwili haitakusaidia. Mwili unahitaji hela. Bwana asifiwe sana. Roho inahitaji neno. Baraka ya Mungu ya wokovu ni kuongezeka katika neno. Na kwenyewe kuna ongezeko. Kwa sababu baraka inaashiria kuongezeka. Kwa hiyo kwa wokovu utaongezeka katika neno, utaongezeka katika maarifa. Ndio hapo tunasema ni tajiri wa maarifa. Ni tajiri wa neno. Lakini ile baraka ya kwanza kabisa aliyosema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, alikuwa anamaanisha ni baraka ya kipato. Maana yake nini? Maana yake baraka ya kipato na baraka ya wokovu vinaenda sawa sawa. Yaani huwezi kudharau kimoja. Kwa sababu sawa, ukidharau kimoja ukasema mimi naenda mbinguni, mbinguni utaenda, lakini hapa duniani cha moto utakiona. Ndio utaanza kusema siku hizi hao wamejitenga, wamejichagua wenyewe, marafiki wana hela. Shida ni ya kwako mwenyewe. Na sisi usituambukize na kutushirikisha shida zako. Tafuta na wewe hela zako. Jina la Bwana libarikiwe. Na utakuta watu hawakutengi, ila umejitenga mwenyewe kwa sababu ushajipima, umejiona umechoka. Kwa hiyo ule uchovu wako unakusababisha uone aibu kuambatana na wenzako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu Mungu alikusudia ufanikiwe, na ndio maana aliandaa mazingira, aliandaa resources nini na rasilimali ya kusababisha ufanikiwe. Akaweka ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ulime. Akaweka mifugo. Kwa nini? Kwa sababu ufuge. Akaweka samaki. Kwa nini? Kwa sababu uvue. Jina la Bwana libarikiwe. Everywhere ukiangalia kuna fursa. Mbona hujaja uchi kanisani? Kwa nini hujaja uchi? Unaweza kuvaa bila hela. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji fedha kwa ajili ya kuvaa. Kuna mfanyabiashara anafanikiwa kwa sababu umenunua nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona hatufungi siku zote? Kuna wengine wakijitahidi hapo Ni masaa 12. Ikifika jioni, yani anavyokimbilia chakula utafikiri amefungwa mota kwa sababu ameskip haya masaa 12. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini usifunge kwa kupitiliza? Ukienda kula chakula, iko chakula umekiokota. Kuna mfanyabiashara kapata hela ili wewe ufungulie. Si unanipata? Kwa kila unachokiona ni fursa, ni fursa, ni fursa. Na Mungu ameweka hivyo ili watu waishi. Akaweka specialization. Kuna wengine watauza nafaka, kuna wengine watauza nguo, kuna wengine watauza mafuta ya kupikia, kuna wengine watauza asali. Hebu mwambie Mungu nisaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa nini maisha yanaendelea kuwa magumu? Kwa sababu unakaa mshahara alafu unafikiri katakutosha. Kumbe ile ni mbegu amekupa uipande iweze kuota. Unachohitaji ni kupata ufunuo. Aka ka 200,000 na kaongezaje kawe 400,000? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mimi sina shida kama una 200,000 alafu usitoe sadaka uende kuinvest ili ije 400,000. Mimi sina shida na wewe. Bwana asifiwe sana. Sina shida na wewe kabisa, kwa sababu unatumia ni akili wanaotoa. Yaani tunafanikiwa ili tutoe. Unapofanya investment inamaanisha unataka ufanikiwe, na ukifanikiwa unakuwa ni mtoaji mzuri. Si kama kuna mtu ananielewa hapo. Bwana asifiwe sana. Ukisikiliza zile shuhuda za mafanikio ya watu, utakuta kuna mwingine sasa hivi ni milionea, ameanza na mtaji wa 20,000. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe tujiulize, 20,000 umekula ngapi? Kwa nini kuna mmoja kwa ile 20,000 ametajirika, alafu wewe umeishia kununua chips kuku? Jina la Bwana libarikiwe. Sio nipate? Kwa hiyo ni ufunuo na priority, unataka nini kitokee katika maisha yako. Na ndio maana unakuta kuna mtu amekuwa na 500,000, sasa hivi ni bilionea kwa kuanza kwa 500,000. Lakini wewe ukizihesabu 500,000 ambazo umezitafuna ziko nyingi. Bwana asifiwe sana. Kila ukipata 500,000 unabadilisha na kitenge, utataka na kiatu kipi? Wakati mwingine sio busara kununua nunua. Mentality ya mafanikio inawaza kwenye kuinvest, na iko ndio tofauti pekee kati ya maskini na matajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Tajiri akipata fedha, yeye amepata mbegu ya kuinvest. Maskini, hata wananchi wakasema, maskini akipata matako liambwata. Utagundua kwamba jamaa hela imeingia. Bwana asifiwe sana. Safari ya kwanza ni sokoni. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mwenyewe atanunua kuku watatu. Kumbe kuku mmoja tu angemla siku tatu. Bwana asifiwe sana. Na akifika nyumbani atahakikisha anamnywa supu kuku mzima. Alafu atasubiria mchana apike kuku mwingine ale na ugali. Kumbe yule yule angeweza akala kidogo, akanywa supu kidogo, akahifadhi, kwa sababu yuko mwenyewe Akaweka nyama mbili, akala mchana, akala jioni, akala na kesho kutwa, alafu siku zimeenda. Lakini shida, hela inaongea. Sema yani maskini akipata, utasikia nyama ya kuku imemkifu. Yaani nyama imenikifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni dalili ya umaskini. Ngoja nibadilishe kidogo nipate maini. Atabadilisha, atapata maini, atakula wiki moja imemkifu. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ambaye ana mentality ya kitajiri, hata nguruka uwaga hawakifu. Hata maharage uwaga hayakifu. Kwa sababu kwa nini? Mentality yake ipo kwenye kuinvest. Anapoinvest anabarikiwa, anafanikiwa. Akifanikiwa anakuwa mtoaji mzuri. Mimi nataka tunapomaliza mwaka, tukienda katika mwaka 2022, wewe uwe mtoaji mzuri. Na usiwe mtoaji ambao unatoa ili ufanikiwe, lakini uwe mtoaji ambaye aliyefanikiwa. Yaani unatoa kwa sababu umefanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi haujawahi kuwa kanisani alafu inatokea issue, alafu anatokea mpendwa mmoja anasema, mchungaji, hivi kwa nini tusifanye mchango tukanunua kitu fulani? Hiyo ni indicator kwamba mwenzenu ana hela. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe hapo utasema, michango imezidi sana. Na hiyo ni indicator kwamba umechoka. Kwa hiyo katika makusanyiko ya kanisani kugundua watu waliochoka na wenye nacho, tangaza mchango. Na sometimes wale ambao yani wanazo kabisa kabisa, utashangaa, mchungaji, mimi nashangaa, yani unapata shida sana. Hii hapa hizi nini hizi nondo, tungepitisha mchango tu tukachanga changa hapa, kila mmoja akaahidi, kwa mfano akaahidi 100,000. Wakati mwenzako anasema hivyo unainama kichwa, yani huyu angejua. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine michango imezidi, michango imezidi. Michango haijazidi, isipokuwa uchovu wako ndio umezidi. Si unanipata? Kwa hiyo sasa tupate akili ya kuwa wawekezaji zaidi, tufanikiwe zaidi, ili tuje kuwa watoaji wazuri. Ukiwa na 200,000, ukiniambia mchungaji hapa nina 200,000, lakini naenda kununua mzigo wa 200,000, nitapata faida 250,000, kwa hiyo nitakuwa na 450,000. Nakwambia nenda. Hata sikukumbushi utoe fungu la 10, sikukumbushi. Bwana asifiwe sana. Si unanipata? Kwanza ikiwa 450,000 ndio fungu la 10 linakuwa kubwa zaidi. Si unanielewa? Ila sikuruhusu kama una 200,000 unataka kwenda kununua kiatu kipya. Anza na sadaka kwanza. Maana yake wewe una roho ya kimaskini. Si unanielewa? Anza na sadaka kwa sababu utazimaliza tu, alafu at least kuwe na kitu kinaongea ulitoa sadaka. Utapata kila kingine umenunua sasa hivi, umenunua wax, ukanunua kitenge kingine cha aina nyingine mwezi ujao. Na mwezi ujao ukanunua kitenge cha aina nyingine. Lakini wenye akili wanawaza, hii 200,000 nitaifanyaje iwe 600,000? Bwana asifiwe sana. Na huyu sasa ndio mtoaji ambaye Mungu anamtazama. Na tunapozungumzia katika swala la utoaji, mara nyingi Mungu haangalii unachokitoa, anaangalia moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umebarikiwa unatoa, na kwa sababu unatoa unazidi kubarikiwa. Manake kama utoaji ni channel ya kufanikisha watu, lakini hatutoi ili tubarikiwe, tunabarikiwa ili tutoe.
Kwa hiyo assignment tunayokupa, ukamwombe Mungu akubariki ili uwe mtoaji. Usije kanisani kutoa ili ubarikiwe. Si kama tumeenda sawa sawa. Sijakupa maandiko mengi, nitasoma maandiko sana wiki hii nzima kwa habari ya utoaji na wokovu, baraka na wokovu. Bwana asifiwe sana. Baraka ilikuja au Mungu alitamka baraka kabla ya anguko. Wokovu ulikuja kutatua tatizo la dhambi. Bwana asifiwe sana. Wakati wokovu unakuja, baraka ilishatamkwa. Hivi nisipokupa andiko nitakuwa nimekuweka katika shida, eh? Eti nisipokupa andiko nitakuwa nimekuweka katika shida, eh? Ngoja nikutafutie andiko moja tufungie hiyo. Ukiona tu mwanzo pale Mungu akavibarikia akasema zaeni mkaongezeke, ni azime andiko, nikopeshe, nitalilipa kwa riba. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo mstari wa 21. Tuanze mstari wa 21, lakini nataka mstari wa 22, si ndio? Tuanze mstari wa 21, nataka mstari wa 22. Soma pale. Hebu nani taarifa, kwa taarifa yako, baraka ya kwanza ilienda kwa wanyama. Yaani tunapozungumzia baraka, baraka ya kwanza ilienda kwa wanyama. Sijui unanipata. Mungu akavibarikia, mstari wa 22. Mungu akavibarikia akasema, zaeni mkaongezeke. Baraka inakuja na uzao na ongezeko. Mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa twende mstari wa 26. Kwa hiyo hata baraka ilitajwa kabla mwanadamu ajaja. Yaani mwanadamu ajaja duniani, baraka ilikuwepo. Hebu mwambie jirani yako, kabla mwanadamu ajaja duniani, baraka ilikuwepo. Hiyo 9:10 ilikuwepo kwa wanyama. Kwa wanyama unaoona wamebarikiwa. Soma mstari wa 26 tumalizie. Endelea. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Wakati mwanadamu anabarikiwa, wakati mwanadamu anabarikiwa na Mungu, baraka ilipokuja kwa mwanadamu, dhambi haikuwepo. Usije ukaniambia tunapozungumzia baraka tunamaanisha wokovu.
Baraka ilitangulia kabla wokovu haujaja. Tuweke koma, alafu Jumatano tutaendelea kutoka pale. Sio kama unanipata. Umeanza kuelewa sasa. Na mtu asikwambie tunapozungumzia hizi baraka hizi za mwili sio muhimu. Hizo ndio kwanza zilitangulia, kwa sababu wakati hizo zinatangulia dhambi haikuwepo. Hii baraka ya wokovu ni baraka ya heri. Ana heri mtu yule. Hivi Zaburi 32 inasemaje? Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili, wakati tunasimama. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Heri. Kwa hiyo kuna blessings na kuna heri. Hebu soma hiyo kwa Kiingereza. Amesemaje? Happy. Afadhali huyo amesema happy. Kuna mwingine ana translation anasema blessed. Umeona tunapozungumzia inaonekana kama blessing hiyo ni blessing ya baraka, lakini hiyo blessing ni ya heri ambayo imewekwa vizuri sana, happy. Ana heri yule aliyeokoka. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumzia baraka ya wokovu, tunazungumzia baraka ya uheri. Tumetoka katika baraka ya mafanikio ya kawaida. Kwa hiyo vyote vina umuhimu. Ni muhimu kwako kuokoka na kusamehewa dhambi. Ni muhimu kwako kubarikiwa na kumiliki mali. Bwana asifiwe sana. Hivi vitu ni tofauti. Baraka ya kwanza inapozungumziwa kwenye Mwanzo inaambatana na umiliki, na Mungu alikusudia hivyo tuumiliki, na hiyo inakuthibitishia katika mstari wa 26, wakatawale. Mtawala ni mmiliki. Tunatawala nini? Tunatawala samaki, sijui nini, sijui nini, vyote ambavyo Mungu ameviumba ameviweka chini au umiliki wetu. Simama kwa miguu yako. Kama kuna kitu umekipata, anza kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kutafakari neno lako, nasi tumeangalia kwa habari ya baraka na wokovu, na tumegundua ya kwamba ulitamka baraka hata kabla ya dhambi kuwepo katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Mungu amani, watoto wako hawa ambao wamekuja katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo, na amuru baraka zako zikapate kuwafata, wakaongezeke katika kila jambo wanalolifanya. Ikiwa ni ya biashara, wakaongezeke katika biashara. Ikiwa ni elimu, wakaongezeke katika elimu. Chochote Bwana ambacho nitakushikika mfalme, chochote Bwana ambacho ni cha umiliki, wakaongezeke kwacho katika jina la Yesu Kristo. Ongeza kipato chao, ongeza uchumi wao, ongeza akili zao, ongeza hekima yao katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi sana wakakae katika uweri wa wokovu wako. Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mfalme. Asante kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati naenda kufunga kabisa, kama umekuja ukiwa mgonjwa, basi sasa shika katika sehemu inayokuuma na Mungu atakwenda kukugusa. Na wewe ambao unatufuata kwenye mitandao ya kijamii, kama unatumia simu, chochote unachotumia, iwe unatumia screen kubwa, basi gusa katika kifaa unachotumia kutufuata na Mungu atakugusa pale ulipo. Na Kila kitu kitakaenda kuwa sawa, kwa sababu umbali sio tatizo kwa Mungu na kwa wale ambao wanaamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waleta watoto wako Mfalme mwenye uweza, au ambao wako kanisani na wale ambao wanatufuata katika mitandao, nikiomba neema yako na nguvu zako Bwana zikapate kushuka. Naamuru nguvu ya uponyaji, upako wa uponyaji ukashuke katika miili yao, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wao, wakae wazima katika jina la Yesu Kristo. Mwenye maumivu ya kichwa yakaachie, mwenye maumivu ya tumbo yakaachie katika jina la Yesu Kristo. Kila uvimbe ukatoweke, balaa na mikosi vikatoweke. Natangaza uhuru kwa watoto wako kuanzia siku ya leo na kuanzia usiku huu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu imekuwa. Asante Jehova kwa sababu imekuwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa unaweza kuanza kujichunguza. Wewe ambao unatufuata kwenye mtandao, unaweza kuanza kujichunguza kile ambacho Mungu amekufanyia. Kwenye skrini yako chini hapo kutakuwa na namba za simu, basi utatupigia utupe ushuhuda wa kile kitu ambacho Mungu amekufanyia. Lakini pia wakati nafunga ibada hii, nataka nikualike siku ya Jumatano saa 1 mpaka saa 2, lakini pia siku ya Ijumaa saa 1 mpaka saa 2, na siku ya Jumapili kama leo saa 1 mpaka saa 2, na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Mungu akubariki sana. Hebu sasa fuatisha maneno haya wakati tunafunga ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Basi tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na siku zote sasa na hata milele. Amen. Shalom, bye bye. Usiache kutoa sadaka yako. Mungu akubariki sana.